Wakati wananchi Yanga walipotolewa kwa mabao 3-1 na klabu ya APR ya Rwanda katika michuano Kombe la Mapinduzi, baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo walisikitika sana, lakini baadhi yao waliona kana kwamba afadhali. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanajua miongoni mwa nyota wao ndani ya kikosi hawamo, na hivyo pengine ingekuwa hatari zaidi wangefuzu kwa hatua ya nusu fainali, wangefuzu kwa fainali, halafu ghafla wanakutana na watani zao wa jadi Simba. Ingekuwa vipi? Pengine wangehisi hatari zaidi. Kwa nini? Ni kwamba ndani ya kikosi chao hivi sasa miongoni mwa ambao hawamo kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kabla hawajatolewa ni mwamba kutoka Burkina Faso. Huyu ni Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 27, ifikapo Machi 3 atatimiza miaka 28. Guu lake lenye nguvu ni la kushoto. Urefu wake yaelezwa kama ni futi 5 na inchi 8. Kwa nini namtaja yeye na wala si wengine? Of course, wako nyota kadhaa ambao Yanga waliwakosa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Golikipa Djigui Diarra, beki mbili Kouassi Attohoula Yao, mabeki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, Dickson Job, Ibra Baka, lakini pia viungo pale katikati wa ukabaji Khalid Aucho Doctor, Mudathir Yahya Abbas, lakini pia fundi yule mwenye nywele kama zina bleach, hapa nazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua, lakini pia kuna Kennedy Musonda. Hawa ni baadhi ya nyota ambao kwa ujumla wake Mwalimu Miguel Gamondi alitaja idadi yao kwamba ni wachezaji 14 hawakuwamo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, ambao pengine wangeweza kutia hofu fulani hivi kwa baadhi ya mashabiki kwamba wangekutana na mtani Simba ingekuwa vipi? Si ingekuwa balaa? Ni kwa sababu hiyo zinakuja zile fikra ambazo kwenye Kiingereza hutumia tamathali ya semi isemayo, yani tunasema idioms, kwamba a blessing in disguise, yani ni bahati mbaya ambayo baadaye unaona kana kwamba kumbe afadhali. Ndiyo, ni mkosi wenye neema, kwa maana kwamba mkosi wa kutolewa na APR. Kwa upande mwingine ukichungulia kwa mbali, ukiangalia nyota 14 kutokuwamo katika kikosi ambacho kilikuwa kinashiriki michuano ya Mapinduzi, unaona ni mkosi wa kufungwa 3-1 na APR katika hatua ya robo fainali wenye neema. Kwa sababu gani? Pengine ingekuwa vipi wakutane na mtani wao Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wana hasira. Mechi ya mwisho katika ligi kuu Yanga walishinda 5-1. Sasa wangekutana naye vup, halafu hayuko Djigui Diarra, hayuko Bakari Nondo Mwamnyeto, hayuko Ibra Baka, hayuko Mudathir Yahya Abbas, hayuko Khalid Aucho Doctor, hayupo Peodoh Pacome Zouzoua, hayupo Kouassi Attohoula Yao, hayupo Kennedy Musonda, lakini achana na wote, hayupo Stephane Aziz Ki. Ingekuwa vipi? Hili ndo assumptions, mafikirio kwamba kweli pengine hii ni tunasema a blessing in disguise. Ndicho nilichotaka kukieleza hapa kwa kuanzia, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini kimsingi nataka kumzungumzia Stephane Aziz Ki na mchango wake kiasi kwamba yeye pengine unaona dhahiri kwamba akiwamo ndani ya kikosi cha Yanga, Yanga inakuwa tishio zaidi kulinganisha na wakati ambapo yeye hayupo. Na maelezo haya yanatokana na kile ambacho amekifanya na Yanga wamekifanya katika mechi 11 walizocheza za Ligi Kuu Tanzania Bara. Iko vipi? Mpaka sasa mchezaji huyu wa kimataifa Burkina Faso ambaye anatazamiwa kuwa kuibeba vyema bendera, kuipeperusha vyema bendera timu ya taifa lake ya Burkina Faso akiwa pamoja na nyota wengine akiwamo Edmond Tapsoba anayechezea Bayer Leverkusen inayoshiriki Bundesliga, ligi kuu ya Ujerumani. Ni kwamba Stephane Aziz Ki mpaka sasa msimu huu katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023 2024 Yanga amecheza mechi 11. Huyu mwamba huyu amecheza mechi zote 11. 100% amecheza mechi idadi. Lakini katika mechi hizi 11 amecheza dakika 857. Tunaposema dakika 857 maana yake amecheza kwa asilimia ngapi? Kwa sababu mechi 11 ni 90 mara 11 tutapata dakika 990. Hizi ndizo dakika zote ambazo Yanga wameshacheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaposema yeye amecheza dakika 857, tukitaka kujua kiwango chake cha uvujaji jasho ndani ya uwanja katika mechi hizi 11, tutachukua 857, chini tutaweka 990, tutazidisha mara 100. Tutapata, ukifanya ukokotozi mzuri, ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, utapata 87%. Huu ndio ushiriki wa Stephane Aziz Ki katika mechi 11 za Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu yake ya Yanga mpaka kufikia sasa. Sasa katika dakika hizi 857, katika asilimia hizi 87 za wastani za namna anavyovuja jasho katika mechi wanazocheza Yanga kwenye ligi kuu, Stephane Aziz Ki tayari ameshapiga mashuti 33 na kuwa ndiye kinara wa kufanya attempts, wa kufanya majaribio ya kupiga mashuti kulinganisha na wachezaji wote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia sasa. Kumbuka, baadhi ya timu zimeshacheza mechi 14, baadhi ya timu mechi 13 kama Azam, baadhi ya timu zimecheza mechi 11 kama Yanga yenyewe, baadhi ya timu ikiwamo watani wao wa jadi Simba wamecheza mechi 10. Wachezaji wote combined ukiwachanganya, anayeongoza mpaka sasa kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani ni Stephane Aziz Ki, ameshapiga mashuti 33. Katika mashuti ya 33, mashuti 19 amelenga lango. Na katika mashuti yao 19 kati ya 33 waliolenga lango amefunga mabao 10. Yes. Pia ametoa assist 2. Lakini mimi najikita katika mabao 10 aliyofunga. Mabao haya 10 yamemfanya yeye ndio awe kinara wa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa. Amefunga mabao 10 katika mabao 31 ambayo Yanga wameshafunga mpaka sasa. Utakuta ni mchango wa mabao ya moja kwa moja anayoyafunga, achana na assist, ya zaidi ya asilimia 30 ya mabao yote yaliyofungwa na Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa. Kwa nini isionekane kana kwamba ni mkosi wenye neema kwa kutosonga mbele bila ya Aziz Ki? Kwa sababu wangesonga mbele kwenye Kombe la Mapinduzi wangekosa huduma ya Stephane Aziz Ki. Hizo ni fikra za baadhi ya mashabiki ambazo hata hivyo mimi sizikubali sana, kwa sababu akikosekana mmoja wengine wanacheza. Si ndio maana kuna wachezaji 30, si ndio kikosi kipana? Ndio. Lakini kwa mchango alioonyesha kwenye mechi 11 unaona kimahesabu Stephane Aziz Ki ni muhimu sana kwa mechi za Yanga za hivi karibuni. Katika mabao 10 aliyofunga, tukikumbuka kwamba amecheza kwa asilimia 87 tu ya mechi zote alizocheza Yanga, tunaweza tukakadiria sasa kwamba kufikia mwishoni mwa msimu Stephane Aziz Ki anaweza kafunga mabao mangapi? Kivipi? Ni kwamba asilimia 87 katika mechi 11. Mechi zilizobaki ni ngapi? 19. Mechi 19 zilizobaki ili ligi ikamilike, kwa sababu kila timu inacheza mechi 30. Manake Yanga wana dakika ngapi zimebaki ili ligi ikamilike? Utakuta ukihesabu vizuri hapo utakuta ni dakika 1710. Hizi ndizo dakika Yanga wamebakiza katika Ligi Kuu Tanzania Bara ili kukamilisha mechi zote 30. Sasa kwa sababu Stephane Aziz Ki hucheza asilimia 87 kwa alichokionyesha mpaka mechi ya 11, assumptions, makadirio ni kwamba katika dakika hizi 1710, kama kasi yake ya kucheza, kama uvujaji jasho wake utakuwa kama aliyouonyesha katika mechi 11, na kama mwalimu Gamondi atampanga kwa mtindo huo, maana yake hapa tutaangalia asilimia 87, maana 87 chini 100 zidisha mara 1710. Hapa tutapata dakika ambazo Stephane Aziz Ki anaweza kazicheza katika hizo mechi 19. Ukihesabu vizuri utapata dakika 1487.7. Hizi ndizo dakika amebakiza Stephane Aziz Ki endapo ataendelea kiwango kile kile cha uvujaji jasho kama alivyoonyesha katika mechi 11. Sasa yeye kama dakika 857 amefunga mabao 10, maana yake tunaona vipi? 857 kafunga mabao 10. Kwa wastani anafunga bao moja kila baada ya dakika 86. Ndio kwa wastani, kwa sababu utachukua 857 gawanya kwa 10 utapata 85.7 around 86. Aziz Ki kila baada ya dakika 86 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara anafunga bao moja hivi sasa. Ndio maana mechi 11 ana mabao 10 kafunga peke yake kwa wastani. Sasa kwa wastani huu wa dakika 86 bao moja, dakika 86 bao moja kwa Stephane Aziz Ki. Tukitaka kukadiria mabao atakayofunga kufikia mwishoni mwa msimu, tutachukua hizi dakika 1487.7 tutagawanya, yes, tutagawanya yani 1487 nukta saba gawanya kwa 86. Ukifanya mgawanyo vizuri hapa, ukikokotoa vizuri utapata mabao 17 kwa wastani. Haya ni mabao Stephane Aziz Ki anaweza akayafunga katika mechi 19 zilizobaki, ikiwa ni tunazingatia ile kanuni wanasema ceteris paribus, kila kitu kibaki constant, yani kila kitu iwe kama alivyofanya katika mechi 11 zilizopita mpaka kufikia sasa. Maana yake ni nini? Kwa ujumla Stephane Aziz Ki kufikia mwishoni mwa msimu atakuwa mabao 10 aliyofunga mpaka sasa, jumlisha hayo mabao 17 ya kufikirika, na sisitiza ya kufikirika, maana sio halisia, Kwenye uhalisia yaweza ikawa tofauti, akafunga mengi zaidi au pungufu yake. Tutapata jumla ya mabao ni mangapi? 27. Haya ndio mabao anaweza akafunga Stephane Aziz Ki kufikia mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-24. Na akifanikiwa kufanya hivi, maana yake ni nini? Atakuwa ameivunja rekodi inayoshikiliwa mpaka sasa ya mchezaji mmoja kufunga mabao mengi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambaye ni nani? Ni Mohamed Hussein Machinga. Rekodi zinaonyesha yeye ndiye mchezaji aliyefunga mabao mengi katika msimu mmoja. Aliwahi kufunga mabao 26. Ndio. Sasa kama aliwahi kufunga mabao 26 Mohamed Hussein Machinga kwa rekodi zilizopo, Stephane Aziz Ki akiendelea na mwenendo wake wa sasa kwa dakika anazocheza sasa, maana yake anaweza kufunga bao moja zaidi ya mabao aliyofunga Mohamed Hussein Machinga ambaye anashikilia rekodi. Huyu ndiye Stephane Aziz Ki. Je, huoni kana kwamba unaweza ukakubaliana na wale wanaosema kwamba Yanga kupigwa na APR katika robo finali kombe la Mapinduzi ilikuwa ni ndio ile wanasema a blessing in disguise, kwamba ni mkosi wenye afadhali kwao? Hakika mimi sina jibu, wewe unaweza ukawa na majibu zaidi, mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Na ukiweza itakuwa vizuri ukicomment, kulike na kusubscribe account hii, I mean channel hii, ikiwa ni uungaji mkono wa kuendelea kuwapo kwa channel hii ambayo yenyewe upekee wake kulinganisha na channel nyingi inajikita zaidi katika kutoa mada, mijadala, maoni kwa kuzingatia facts, fact based opinion. Hapa napoona kana kwamba Stephane Aziz Ki alichokifanya anaweza akafikisha mabao 27 na kuvuka rekodi iliyowekwa na Mohamed Hussein Machinga ni kwa facts. Hata hivyo nasisitiza haya ni mafikirio tu, ni assumptions tu, kwa sababu itabidi Stephane Aziz Ki acheze kwa uvujaji jasho asilimia hizi 87 kufikia mwishoni mwa ligi kuu, lakini pia afunge mabao kwa kasi hii ya kwamba kila dakika 86 afunge bao. Hizo ni assumptions, ni mafikirio, kwa sababu kwenye uhalisia inaweza ikawa tofauti. Itakuwa vipi kwa mfano Stephane Aziz Ki wanarejea katika ligi kuu Tanzania Bara baada ya kuhitimishwa kwa michuano ya AFCON, halafu anafunga, anapiga hat-trick, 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 hat-trick kama zile alizopiga mechi dhidi ya Azam ambao mabao matatu yote alifunga peke yake. Akifanya hivyo ni dhahiri anaweza akaipita hata haya makadirio ya kufikisha mabao 27. Lakini itakuwa vipi pia akarejea halafu hafungi kwa wastani huu wa bao moja kila baada ya dakika 86? Yaani akafunga bao pengine kila baada ya dakika 200 plus. Maana yake hataweza kufikisha mabao 26 Mohamed Hussein Machinga, na wala hataweza kufikisha mabao 27 nayomkadiria sasa kimahesabu. Lakini mpira wa miguu ni very risk, ni mchezo hatarishi pia. Wakati mwingine mchezaji anaweza akateleza hata bafuni alafu akapata jeraha la kumfanya asishiriki mechi nyingi tu, na yeye anaenda kushiriki AFCON. Atuombee hivyo, kwa sababu wale tunaopenda mafanikio mema na kung'ara, kushamiri kwa ligi kuu yetu, ligi kuu Tanzania Bara ambayo ni ligi kuu bora miongoni mwa ligi kuu bora 10 barani Afrika kwa sasa kwa mujibu wa CAF. Tunatarajia wachezaji nyote kama Stephane Aziz Ki wawe timamu wa kimwili na kiakili ili kuendelea kutupa raha. Lakini ikitokea kwa mfano amepata injury, ameumia, halafu akakosa mechi kadhaa, si anaweza akawa ameishia mabao haya aliyofunga mpaka sasa mabao 10. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza yale niliyotoka kuonyesha ni mahesabu, lakini ya kufikirika zaidi, ni assumptions. Mpira wa miguu wakati mwingine assumptions huwa ni tofauti na uhalisia uwanjani. Sasa kwa assumptions hizi hizi, kwa mafikirio haya haya, kama tulivyofanya kwa Stephane Aziz Ki ambaye tumeona kwa wastani anafunga bao moja kila baada ya dakika 86. Maana yake kufikia mwisho wa msimu na uwajibikaji wake wa asilimia 87 uwanjani kwa mechi zilizobaki za Yanga atafunga mabao mengine 17 na kufikisha mabao 27. Mafikirio, assumptions. Tukifanya pia kwa wachezaji wengine tutaona kwamba hawafikii mabao 26 aliyofunga Mohamed Hussein Machinga. Kivipi? Miongoni mwa wanaofuatia Stephane Aziz Ki kwa mabao ni Feisal Salum Feitoto. Yeye timu yake ya Azam imeshacheza mechi 13 mpaka sasa, dakika 1170. Yeye amecheza dakika 1019. Ukipiga hesabu vizuri utaona Feisal Salum Feitoto naye uwajibikaji wake ni asilimia 87 ndani ya mechi anazocheza Azam. Kacheza zote mechi 13, lakini dakika ndo hizo asilimia 87. Ameshafunga mabao 8. Sasa kama Azam amecheza mechi 13, maana yake wamebakiza mechi 17 kutimiza mechi 30. Hizi mechi 17 hizi ukizidisha mara 90 90, kwa sababu kila mechi si dakika 90, Tutapata dakika 1530 ndizo Azam wamebakiza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Faisal Salum anacheza asilimia 87 kwa sababu nimeshasema dakika 1019 alizocheza kati ya dakika 1170. Utachukua asilimia 87 ya dakika 1530. Bila shaka unaelewa vizuri mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Ukipiga hesabu vizuri utakuta Faisal Salum Feitoto dakika alizobakiza yeye kucheza kwa assumptions ya kutumikia Azam kwenye ligi kuu asilimia 87 ni dakika 1331.1. Lakini kwa sababu amecheza dakika 1019 na kufunga mabao 8, tukigawanya vizuri utakuta dakika 1019 gawanya kwa 8 utagundua Faisal Salum Feitoto anafunga bao moja kila baada ya dakika 127. Sasa kwa sababu cheza yake asilimia 87 ya dakika 1530 ni dakika 1331, tutagawanya kwa 127. Utaona hapo ukikalculate vizuri mabao atakayofunga Faisal Salum katika dakika zilizobaki, katika mechi zilizobaki ni mabao 10. 10 ukijumlisha na 8 ambayo ashafunga mpaka sasa ni mabao 18. 18 hayafikii mabao 26 aliyofunga Mohamed Hussein Machinga kama rekodi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwingine ni nani? Mwingine kwa hesabu hizi hizi za mafikirio ni Jean Baleke. Jean Baleke wa Simba mpaka sasa yeye ameshacheza dakika 443, kafunga mabao 8. Lakini timu yake ya Simba imecheza mechi 10. Mechi 10 maana yake imecheza dakika 900. Katika dakika 900 yeye kacheza dakika 443. Ukipiga hesabu vizuri uwajibikaji wake ni asilimia 49, kwa sababu dakika 443 katika dakika 900 ukizidisha mara 100 unapata 49. Lakini Simba je, imebakiza mechi ngapi? 20. 20 dakika ngapi? Tunachukua 20 mara 90 tutapata dakika 1800. Kwa hiyo Jean Baleke dakika anazocheza yeye ni asilimia 49 dakika zote ambazo Simba amebakiza kwa assumptions ya kile alichokifanya kwa mechi 10, tutagundua kwamba asilimia 49 ya dakika 1800 walizobakiza Simba kwenye ligi kuu ni dakika 882. Hizi ndizo dakika alizobakiza Jean Baleke kucheza endapo uwajibikaji wake utakuwa kama alivyofanya katika mechi 10 kwenye ligi kuu Tanzania Bara. Dakika 882. Lakini yeye ashafunga mabao mangapi? 8. 8 kayafunga katika dakika 443 tu alizocheza. Maana yake tukichukua 443 gawanya kwa 8 tunakuta Jean Baleke yeye uwezo wake wa kufunga ni bao moja kila baada ya dakika 55. Ndio. Sasa kwa sababu amebakiza dakika 882, tukitaka kujua atafunga mabao mangapi kwa assumptions, kwa mafikirio, tutachukua 882 gawanya kwa dakika 55 ambazo ndizo hufunga bao kila muda huu unapotimia. Ukigawanya utakuta kuna mabao 16. Ndio. Hasa mabao 16 na hivi sasa ameshafunga mabao 8. Maana yake tutachukua 16 jumlisha 8 tutakuta ni mabao 24. Huu ndio ukomo wa mabao anaweza kufunga Jean Baleke kwa mafikirio haya haya ya kwamba kasi yake ya ufungaji, uwajibikaji wake ndani ya timu utakuwa ni kama ulivyo sasa baada ya mechi 10. Mabao 24 ni mawili pungufu ya mabao 26 aliyofunga anayeshikilia rekodi Mohamed Hussein Machinga. Mwingine ni nani? Mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli mpaka sasa yeye ana mabao 7. Mabao 7 ameyafungaje? Ni katika mechi 11 alizocheza Yanga, yeye amecheza zote 11. Dakika alizocheza ni 787. Dakika 787 katika dakika walizocheza Yanga ambazo ni 990, utakuta uwajibikaji wake yeye Maxi Mpia Nzengeli ni around asilimia 79. Yes, asilimia 79. Sasa Yanga wamebakiza mechi ngapi? 19. 19 ni dakika 1710 kwa hesabu zile zile kama tulivyofanya awali, 90 mara 19. Asilimia 79 ya dakika 1710 ukipiga hesabu vizuri, maana yake Maxi dakika alizobakiza kucheza kwa mechi zilizobaki za Yanga 19 ni dakika 1351. Yes. Sasa dakika 1351 ndizo atakazocheza Maxi kwa makadirio, kwa mafikirio, assumptions. Lakini je, ufungaji wake ukoje? Yeye mpaka sasa kwa dakika hizo 787 alizocheza kafunga mabao 7. Manake ni nini? Manake yeye hufunga bao moja kila baada ya dakika 112.
Na kwa sababu amebakiza dakika 1351 kwa makadirio tutagawanya kwa 112. Ukipiga hesabu vizuri hapa utagundua mabao atakayofunga Maxi Mpia Nzengeli katika dakika 1351 zilizobaki kwake itakuwa ni mabao 12. Sasa mabao 12 ukiongeza na mabao 7 aliyofunga mpaka sasa katika dakika 787, jumla tutajumlisha hapa, jumlisha 7, tutapata mabao 19. Kumbe Maxi Mpia Nzengeli kwa kasi yake hii akiendelea hivi hivi katika mechi zilizobakia atafikisha mabao 19 ambayo ni far behind mabao, yani nyuma kufikia mabao aliyofunga Mohamed Hussein Machinga mabao 26. Kwa hiyo kumbe katika wale waliopachika mabao mengi mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ni Stephane Aziz Ki mwenye mabao 10, Feisal Salum Feitoto mwenye mabao 8, Jean Baleke mwenye mabao 8, Maxi Mpia Nzengeli mwenye mabao 7. Mchezaji pekee mwenye uwezo wa kufikisha mabao aliyofunga Mohamed Hussein Machinga mabao 26 ni Stephane Aziz Ki ambaye akidumisha kiwango chake atafikisha mabao 27. Feisal Salum Feitoto yeye atafikisha idadi ya mabao ambayo haitafikia yale ya Mohamed Hussein Machinga kwa sababu atafikisha mabao 18. Maxi Mpia Nzengeli mabao 19, Jean Baleke mabao 24. Msisitizo, hizi ni assumptions, haya ni mafikirio, uhalisia uwanjani ndio wa msingi zaidi. Lakini kwa sasa kwa kuzingatia kile wachezaji hao walichokifanya kwa mechi walizocheza kwenye timu zao, basi hivyo ndivyo ninavyoweza kusema kimahesabu, projections za kimahesabu. Uhalisia waweza ukawa tofauti kwa sababu miongoni mwao wanaweza wakafunga mabao mengi zaidi ya haya tunayokadiria au wakafunga pungufu ya haya tunayokadiria. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Kumbuka channel hii kwa kulinganisha na channel nyingine nyingi zinazotoa huduma kama hii ya kujadili masuala ya kimichezo hususan mpira wa miguu, ni kwamba yenyewe hujikita zaidi katika mijadala, hoja, maoni yenye facts, yaani ushahidi usio na shaka ndani yake ndiyo msingi wa mijadala katika jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Na ndio maana umeona makadirio ninayotoa ni kwa kuzingatia projection, makadirio ya kimahesabu zaidi na sio maneno tupu. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.